Hisabuni tarehe mosi mpaka siku ya 9 mfunge saumu ya Arafa. Anaitaka kufunga siku zote 9 aanze kuanzia mwezi mosi, tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 amalize kufunga. Ile siku ya 10 ni siku ya kuswali. Dalili siku ya 10 ni siku ya kuswali ni ipi? Suratul Kauthar. Itizame ilishuka wapi? Ukifungua mswahafu itakwambia Suratul Kauthar sura Makkiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Mtume Muhammad, inna a'tainakal kauthar fasalli li rabbika wanhar, sisi tumekupatia al-kauthar, swali kwa ajili ya Mola wako swala ya Eidul Adha, wanhar, na uchinje, inna shani'aka huwa al-abtar. Sasa shekhe, ikiwa haina mafungamano na manasikul haji, hii Eidul Adha ni ya nini? Eidul Adha imewekwa katika Uislamu kuhuisha tarehe ya Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, ya kumtinda mwanawe Ibrahim alayhi, mwanawe Ismail alayhi salam. Sayyidina Ibrahim aliota usiku wa kuamkia tarehe 8 katika masiku haya 10. Ile siku ya 8 katika dunia mzima ikaitwa Yaumu Tarwiya. Akataka kuhakikisha ndoto, akaota tena siku ya kuamkia tarehe 9. Aliamka asubuhi akijua uhakika wa ndoto. Wa asbaha wa qad arafa haqiqata ruya, ameamka na amejua uhakika wa ndoto. Ndio ile siku ya 9 dunia mzima ikaitwa Yaumu Arafa. Alipolala kuamkia siku ya 10, ameamka siku ya 10 kuamua kumchinja mwanawe Ismail. Ndio ile siku ya 10 ikaitwa Yaumul Adha ama ikaitwa Yaumun Nahri, siku ya kufanyaje? Siku ya kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkomboa, fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin wa fadainahu bidhibhin adhim. Tukamkomboa Sayyidina al-Khalil, Sayyidina Ismail alayhi salam, ibn Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, tukamkomboa kwa dhibhin adhim, kwa kitindo kikubwa, kabshu min aljanna, kondoo kutoka peponi. Yeye ajua amchinja mwanao, kumbe tayari ashapatiwa kondoo pale, ndio mkombozi, kondoo akamchinja. Ndio ile siku ya 10 ikawa siku ya kuchinja. Mtume alayhi salatu wasalam kuhuisha haya akatuwekea tarehe mosi mpaka tarehe 9 tufunge, mpaka siku ya 10 ile ikifika watu waswali swala ya Eidul Adha.